Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trend, karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trend. Lakini ili uwe wa kwanza kupata hizi habari zote zinazotrend ambazo mimi Miss Kidzei nitakuletea, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kitu kimoja, na kitu hicho bwana si kikubwa sana na wala si kidogo, bali ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on ama kubofya alama ya kengele ambayo utaiona katika simu yako hapo. Lakini pia tukumbuke nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia tusisahau worldwide. Lakini pia leo nipo hapa bwana Miss Kidzei kama Miss Kidzei kwa ajili ya kukuletea update inahusiana na msanii wetu kutoka hapa Tanzania. Huyu ni star mkubwa hapa Tanzania jamani. Unapomzungumzia Diamond si mtu mdogo katika tasnia hii ya muziki. Amefanya mambo makubwa sana na bado anaendelea kufanya mambo makubwa sana. Tunaona kolabo nyingi nyingi ambazo zina trend sasa hivi, kama kolabo aliyoifanya hapa juzi kati bwana na Koffi Olomide, yani ilikuwa ni bonge moja la kolabo, anakuambia anachukua anaweka ni mambo ya Diamond na Koffi. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Diamond ana mambo mengi sana ambayo tukitaka kuyazungumzia hapa leo tunaweza tukamaliza siku nzima na bado tusifikishe hitimisho. Lakini pia tukumbuke ya kwamba msanii huyu aliweza kubahatika kupata mtoto na baadhi ya mastaa wengi wengi kutoka hapa Afrika, lakini pia worldwide. Aliweza kubahatika kupata watoto wawili na Zari the Boss Lady kutoka pande zile za Saudi kule, japokuwa ni huyu mdada ni wa Uganda, lakini kwa sasa hivi yupo Saudi. Lakini pia aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto, mama wa mitindo, japokuwa kwa sasa hivi na yeye amejiingiza katika tasnia hii ya muziki. Lakini pia aliweza kubahatika kupata watoto na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke Diamond ana watoto zaidi ya watatu, kama si watatu ni wanne, lakini pia ana watoto zaidi ya wanne nahisi kitu kama hicho. Lakini pia tukumbuke Diamond anawapenda sana watoto wake na amefunguka na kusema ya kwamba hakuna kitu kinachomfurahisha kama kuwa karibu na watoto wake, kwa sababu watoto wake ndio furaha yake. Lakini pia Diamond ameendelea kusema na kusisitiza ya kwamba anawapenda sana watoto wake na anafarijika sana kuwaona watoto wake, lakini hakuna kitu kinachomuumiza kama kuwa mbali na watoto wake, haswa kuwa mbali na mtoto wake Naseeb Junior, yule mtoto wa Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Diamond amefunguka na kusema kwamba kitendo hicho kinamuumiza sana kwa sababu watoto wake ama mtoto wake ni furaha yake yeye. Kwa hiyo kitendo cha mama Tanasha Donna kumweka mbali na baba yake, yani Tanasha Donna kumweka Nasibu mbali na baba yake, kitendo hicho Diamond kinamuumiza sana kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye ni mtoto ambaye anapenda sana na Diamond kuliko watoto wengine wote. Diamond jamani amefunguka na so kama alivyosema Diamond ya kwamba yeye na watoto wake hakuna kitu kinachomfurahisha ama hakuna kitu kinachompa matumaini kama kuwa karibu na watoto wake. Kitu cha yeye kuwa karibu na watoto wake ni kitu ambacho kinaweza kumpa Diamond furaha sana sana sana, na hakuna kitu kinachomuumiza kama alivyosema kama kutokuwa karibu na watoto wake, haswa yule mtoto kutoka pande za Kenya ambaye aliweza kubahatika na kuzaa na msanii mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Hivyo basi Naseeb Junior ni mtoto ambaye Diamond anampenda sana na ni mtoto ambaye anampa mawazo sana, kwa sababu yeye ndio mtoto ambaye hakuweza kuwa naye karibu kwa muda mrefu sana, na hatarajii wala hawazii kama ataweza kuwa naye karibu, na ndio kitu ambacho kinaweza kumuumiza sana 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 Diamond, ya kwamba ni kwa nini hawezi kuwa karibu na mtoto wake, na ni kitu ambacho kinamuumiza sana, na kwa nini Bi Tanasha hataki kuwa karibu ama hataki kumfanya Diamond awe karibu na mtoto wake. Bwana, kitendo hicho kinamfanya Diamond aumie sana sana sana. So kama alivyosema Diamond juu ya mahusiano yake yeye na Zari, na ameweza kukanusha ya kwamba yeye na Zari si wapenzi wale ambao wana, yani ni wapenzi wale wa ni, bali mapenzi yao wao ni kuhusiana na watoto wao, na kutarajia kurudiana kwa Zari na Diamond. Diamond amesema ya kwamba tusitarajie kama wawili hao wataweza kuwa wapenzi tena, bali kurudiana kwao wao ni kuhusiana na watoto wao, ili waweze kuwafanya wawe na furaha, wawe na amani, wajisikie kweli wana wazazi ambao wanawajali, wana wazazi ambao wanawapenda. Na ndio maana Diamond na Zari sasa hivi tunaona ni wa watu ambao wanaelewana sana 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 sana.
Hivyo hicho ndio kitu ambacho Diamond ameamua kufunguka baada ya zile skendo skendo za watu ya kusema ya kwamba Diamond na Zari wanarudiana, Diamond na Zari wamerudiana, mara Diamond na Zari wanataka kufunga ndoa. Hivyo basi Diamond ameamua kuikanusha kauli hiyo na kusema ya kwamba mahusiano yake yeye na Diamond, mahusiano yake yeye na Zari ni kwa sababu ya watoto wao, bali si mahusiano ya kimapenzi. Hivyo basi kama alivyosema Diamond juu ya mahusiano yake yeye na mtoto wake Naseeb Junior ya kwamba ni mtoto ambaye anampenda sana kupita kiasi, bali ndo hivyo hana jinsi, kwa sababu kwa sasa hivi mtoto huyo anaonekana amebezi sana upande wa mama yake kuliko upande wa baba yake, na ana muda mrefu sana yupo mbali sana na baba yake, na kitendo hicho bwana Diamond kinamfanya anakosa furaha sana sana sana, hasa pale akiwa na watoto wake wengine. Na akifikiria yupo mtoto wake mwingine ambaye kwa huko anaonekana hayupo na furaha kwa sababu anakosa upendo wa baba. Hivyo maneno hayo yanafanya Diamond ama mtazamo huo unafanya Diamond anakosa furaha sana, hasa akimfikiria mwanae Naseeb Junior, kwa sababu ndio mtoto ambaye Diamond anaweza kumpenda sana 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 kuliko mtoto mwingine yoyote. Hivyo mambo hayo yanamfanya Diamond anazidi kusugua kichwa na anazidi kuumia sana kutokana na mtoto wake kuwa mbali sana na baba yake. Hivyo basi kama alivyosema Bitanasha ya kwamba yeye na Diamond si kwamba hawapendani bali ni wapenzi, lakini kwa sasa hivi ndo kama hivyo ameseparate, lakini kwa sasa hivi hatarajii ama hategemei kurudi kwa Diamond kwa hivi sasa, kwa sababu anaonekana ama anasema kwa sasa hivi ndio kwanza safari yake ya muziki ndio kwanza imepiga hatua, hivyo yupo busy sana au hana budi ya kufanya yeye safari yake hii izidi kwenda mbele zaidi kuliko kurudi kwa Diamond. Hivyo anaendelea kusisitiza kusema ya kwamba kwa sasa hivi yeye hatoweza kurudi kwa Diamond, bali atakuwa ana struggle sana katika safari yake hii ya muziki, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Hivyo muda huu huu ambao ameupata yeye ndio muda sahihi wa yeye kufanya ama kuionyesha dunia ya kwamba ni kweli, yes it is true, yes na fight ndio naweza. Hivyo basi kwa sasa hivi hawezi kuifanya hii bahati ama hii opportunity iweze kujirudia mara mbili, hivyo anaweza kuitumia kwa usahihi sana sana sana. So mtazamaji wangu, unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili wa kwanza kujipatia zile update zote za mastaa wote hapa Afrika ambazo mie Miss Kibzei nitakuletea kutokana na vitu vyote vitakavyo trend katika mitandao yetu hii. Lakini pia usisahau kuandika maoni ambayo yatatufanya sie tuzidi kuongeza bidii zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia usisahau matusi hayafai jamani.